Dada, vipi?
Mungu awaepushe wadogo zangu. Mungu awalinde na kuepusha na hao wanaume wasiojitambua. Mungu amewapa mamlaka wanaume ya kuja kuwa viongozi kwenye familia, lakini kuna wanaume wengine hawawezi kuongoza, wapo kwa ajili ya kuongozwa tu. Mungu awaepushe sana na hao watu wasiojitambua. Mungu awaepushe, msije mkakutana nao kwenye maisha yenu.
Mtaalamu, tena nisikize kwa makini kweli kweli. Najua mwanzo tulizungumza vizuri kabisa, nikakwambia nahitaji pesa fresh, ukaleta masharti yako ya kibwege kuhusiana na mwanangu, nikajua fresh, lakini hali iliyofikia kwa mke wangu, mateso anayopata mke wangu, adha anazopata mke wangu inatosha. Nahitaji kuitwa baba bora na sio baba ili mradi. Kuhusiana na mambo ya pesa, kuanzia leo sihitaji kabisa. Kweli mwanzo niliona ujana fresh, nahitaji kuwa na hela nini na nini, nikaja kwako, lakini kwa hali iliyofikia sihitaji tena mambo ya pesa pesa, nahitaji amani ya mimi, mke wangu na kijacho. Sijui unanielewa?
Lakini
Kaa kimya! Unaongea nini? Nimesema hapa kwako leo naongea mimi tu. Sitaki muongee chochote. Sitaki. Ni kweli mwanzo nilikubali nahitaji pesa fresh, lakini kuanzia leo hii sitaki. Mke wangu anateseka sana. Yaani mmekuwa mnatutawala sisi tu kila siku. Sihitaji hayo mambo. Maisha ya kitumwa nimechoka. Kwenye ukoo wetu mambo ya ushirikina hayapo kabisa. Kila mtu ananishangaa mimi sasa hivi. Nahitaji mke wangu aishi kwa amani kuanzia leo. Alafu ule ujinga mliofanya kumleta yule dada pale bila mimi kufahamu kama ni ndugu yenu. Nisikize kwa makini. Kuanzia leo fanya uwezavyo. Ondoa mambo yenu na masharti. Kama ni hela bora ziondoke, lakini mke wangu na tumbo lake awe salama. Sijui unanielewa? Si ndio? Malizeni mauganga uganga yenu. Kuanzia leo sitaki mke wangu ateseke. Sijui unanielewa? Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kuanzia leo sitaki mambo ya uganga uganga. Naondoka. Nikirudi ujinga mnaofanya sitaki kuanzia leo.
Asa mimi sikuwepo.
Unanielewa? Tulia wewe.
Asa si mlikuwa tunakaa.
Wewe tulia, tulia.
Eh?
Unanielewa? Unanielewa? Unanielewa vizuri? Kuanzia leo sitaki ujinga.
Mjinga.
Mbwa wewe.
Leo mbona nakaa kinyonge hivyo?
Jeni, nimeingia ndani, nimemkuta dada analia. Namuuliza vipi? Mara kitendawili, mara mesali, hata simuelewi.
Tayari nimeshamwambia ukweli. Kwa pale amevurugwa.
He, ushamwambia?
Nakwambia nikwambia ndio matatizo. Na mimi nimemkuta kanyamaza, mimi nimemwacha analia.
Ila bora tulivyomwambia ukweli kuliko anavyokaa tulaumu.
Ila unawaza mume wake atamfanya nini?
Ndiyo, wanaweza wakaachana.
Lakini ile mali tumemwambia, maana tungekuwa tunakaa na mzigo tu bure. Ila yule mkaka nilivyo simpendi, sijui atamfanya nini. Au atamsamehe tu.
Labda atamsamehe.
Ila sasa hivi namuonea huruma. Yaani watu ndani basi.
Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi kila kitu? Mungu wangu. Kwa nini umeruhusu nitokee mimi haya? Hata kama unasema eti mtu Mungu anakupa matatizo ambayo unaweza kuyabeba, mbona haya kwangu ni makubwa sana? Haya ni makubwa, nashindwa kuyabeba kwenye mabega yangu. Nimebaki mimi tu hapa duniani, kwa nini unanipa mizigo mingine ambayo nashindwa kuibeba mimi? Kwa nini? Kusikia wapi mtu anamtoa kafara mwanaye, mtoto wake? Eti anarudi ananiambia mke wangu tuendelee na maisha. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini mimi majaribu kama haya? Inawezekanaje mwanangu atolewe kafara? Tumekosea wapi mimi Mungu wangu? Lakini kwa nini nilikutana na huyu kijana? Kwa nini amekuja kwenye maisha yangu? Na kwa nini nilimwamini nikampa kila kitu changu? Leo anataka kuja kuniua mwanangu.
Unachungulia nini?
Namuonea huruma dada.
Unamwonea huruma? Kwa hiyo unastahili kumwonea huruma, ila yeye mwenyewe kichwa chake kina mafuta ya taa hicho. Akitoka hapo sijui kalipuliwa bure, hebu twende.
Sasa Mungu wangu, sina mtu ambaye naweza nikamtegemea. Ni wewe tu Mungu wangu ndio ambaye unaweza kunilindia mwanangu. Ni wewe tu ndio ambaye unaweza ukanilinda na mimi kwenye kujifungua. Ni wewe ndio ambaye unaweza ukanipa maisha mengine mimi, Mungu wangu. Nimekukimbilia wewe tu. Nisaidie. Nisaidie, nimechoka mimi. Nisaidie.
Mizimu ya Ngubara Nisile kange nisie pakigembeka iswala lyandie likujikafu kumiyango ngatele kundora lepasi pa uwezo bwangu bamwijuru pamwikemwe nisie ne mwanenu papo mwejo mwalembera maka gosaga mwalembere kila kitu mwalembere gosa urukumu rosa bubo mwayobile lakini apingwile kipengelo kyetu atile kulonda kange ayobile atile kulonda kange akateka fara twatile yo mwanake guru wa kwanda papo mwena ati kulonda ubutajiri alisie kumyango nile nalitike siosa na malesiaga lesa lesa kanie kange ngo basoma fijo mundure kwiswara papo lepanja kabisa one ndoligwe ndetoligwe kabisa na mundure mu na mundure ili tumalise lyosa tukondika tumalise kabisa kongwa pelekesi ya yomwe pakigembeka ntaga fijo. Usijali mdogo wangu, usiku wa leo tunamaliza yote, kwa tunamaliza kila kitu usiku wa leo, kwa usiwaze.
Dada yako yuko wapi?
Yupo chumbani kwake.
Nini tena mke wangu? Acha masiara basi.
Hamna masiala, ndio kitu ambacho ulikuwa umekisahau.
Subiri nikuhadisie.
Hichi ndio kitu ambacho ulikuwa umesahau.
Ngoja kwanza nikuhadisie. Mke wangu nimepeleka moto. Nimewapelekea moto mpaka moto wenyewe ukasema wa. Hakuna mganga, hakuna msaidizi wala kilingi. Vuruga vuruga pale mpaka watu walikuwa wanachungulia mapolini kule. Nimepeleka moto. Kasema kwa nini wapuzi wafanye mimi niishi bila amani na mke wangu? Nikasema leo najenga heshima, natengeneza amani kwa mke wangu. Sasa naamini tunaenda kuishi kwa amani, ujinga wote umeisha.
Unaitafuta amani?
Naam mke wangu.
Moto. Hivi umepeleka moto au umepelekewa moto?
Acha matusi sasa.
Amani gani ulioenda kuitafuta wewe huko?
Mke wangu nimeenda kuvuruga kila kitu, piga piga, nikahakikisha kwamba nawaambia mambo yote tuliyoagana mimi na wao yavunjwe.
Yaani wewe amani umeipoteza ile siku uliotia mguu wako pale kwenye hicho kilinge cha hao ndugu zako. Ndio siku uliopoteza amani ya mimi na wewe. Hakuna amani ulioenda kuitengeneza hapo. Wewe kusikia wapi eti maagano yanaisha kwa mganga? Mganga kamalize maagano. Sio fundi cherehani yule. Hakuna marekebisho kwa mganga. Kama umeharibu umeshaharibu. Na mimi ndo nakwambia hivi, vitu vyako hivi. Kama uliweza kutaka kumuua mwanangu, damu yako iliyotoka kwenye mishipa yako, ushindwe kuniua mimi. Baba.
Ngoja kwanza mke wangu.
Uko serious wewe? Hebu tukaongee ndani bwana.
Mungu akipenda tutaonana.
Kwa serious tu.
Niko serious. Tena zaidi ya serious. Hiyo amani unayoizungumzia nitaipata mimi na mwanangu.
Lakini mke wangu, ngoja kwanza, mimi nimepambana kweli kweli kuhakikisha tena na kuahidi mke wangu nitakupa amani, yani nitakupa amani mpaka wewe mwenyewe useme yes amani.
Safari njema. Ni muda gani umetoka kwenye hii nyumba? Sitaki tena maisha na wewe.
Sasa tukaongee ndani.
Hakuna kuongea ndani. Ni mwendo. Ulikuwa hujui kama nahitaji amani? Muda gani umekaa mbali na mimi? Amani hakuna. Hakuna amani kati ya mimi na wewe Mike. Umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Umenitendea mengi mabaya ambayo nashindwa kuyavumilia.
Sawa.
Kila nikifikiria yananifika hapa. Sasa hivi unaniambia unataka kunipa amani?
Mke wangu, haya ya nyuma yamepita.
Ni makosa mangapi umeyatenda? Mike, naomba tu uondoke. Sitaki niwe na pressure, daktari alishaniambia nitulie ili niwe sawa mimi na mwanangu.
Mke wangu basi
Mimi sitaki tena mahusiano na wewe. Wala ndoa imeisha. Tokea siku uliotoka hapa na usirudi tena ndo tulimaliza.
Mungu anakikosea uchutamu.
Wewe umekosea mara ngapi? Hebu nikuulize, umekosea mara ngapi? Hivi nikusamehe kwa kutaka kumuua mwanangu au kutaka kuniua mimi? Hakuna kuchutama hapa. Wala hamna msamaha. Hivi nikikuuliza umenikosea vingapi? Tokea siku ulioenda kukubali huo mkataba wa kutaka kumtoa kafara mwanangu mpaka leo umenikosea vingapi?
Mke wangu, tukianza kuhesabiana makosa hapa hatufiki.
Tamaa gani ilikuingia wewe baba? Wewe tu peke yako ndo unanikosea. Kwa nini mimi siwezi kufanya matukio? Mimi siwezi kukukosea wewe?
Naomba kufedheshana.
Sikufedheheshi, unajivunjia heshima wewe mwenyewe. Hivi Mike, kuna siku humu ndani tuliokaa kwa amani kweli? Eh?
Kuanzia leo ninakuahidi mke wangu, kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Yaani nitakupa amani mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Wacha wewe.
Kabisa.
Sasa hiyo amani naitaka. Kweli naitaka kutoka moyoni mwangu, ila tu kwa wewe kutoka nje. Na mimi hii ndo mara yangu ya mwisho kukuona wewe, sitaki hata kukuona hata kidogo.
Mke wangu, usifanye hivyo.
Mwendo. Sitaki tena na wewe.
Alafu unajua mke wangu, kiukweli toka nakotoka nilikuwa sijajua kama tumemechi, lakini angalia kwamba tumevaa sare leo kumaanisha kwamba amani ipo, mimi na wewe upendo shata shata.
Ni bahati mbaya tu hivi, kama ikiwezekana nikabadilisha kabisa. Ondoka, sitaki kukuona kwenye macho yangu. Sitaki kukuona.
Sawa basi tufanye nisamehe, naomba unisamehe. Na nakuhakikishia mke wangu haitajirudia.
Nikusamehe.
Yaani hutakuja kuona mimi nakukosea. Kwani tufike
Kikubwa sitaki kukuona.
mke wangu, mimi nitawaambia nini?
Mbona ni jambo la kueleweka tu.
Nitawaambia nini watu?
Ulivyokuwa unaenda kwa mganga ulikuwa unajua unataka kuambia nini kuhusu maisha yangu na mwanangu? Hivi mtu ungemsimulia nini ambaye aliniona na tumbo, kesho mwambie eti mtoto amekufa? Amekufaje? Nimemtoa kafara nipate utajiri. Uko wapi? Bado anatembea kwa miguu? Bado tunakaa kwenye hili pagale ambalo halijaisha? Pesa ipi ulioipata mpaka sasa hivi? Hata haya huna wewe baba.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba nichukue vitu vyangu vingine.
Safari njema.
Naomba nichukue vitu vingine.
Nini? Vitu vingine? Kitu gani? Ah, nguo zitakufuata kwa hili. Yaani kikubwa sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Kwa heri, nguo zako zitakufuata, boda boda yupo atakuletea popote ambapo utakuwepo.
Basi fresh tu, maisha kokote.
Kweli maisha popote na yoyote.
Mke wangu natania bwana.
Hakuna cha utani, ni kweli maisha popote na yoyote.
Sasa mimi na jeuri gani ya naenda wapi?
Unaenda wapi? Kwani miezi yote ambayo ukuwepo hapa ulikuwepo hapa na mimi? Si wewe ndio unajua ambako ulikuwepo? Aya, ondoka. Nenda kaanze maisha mengine. Tuache mimi na mwanangu na sisi tuanze maisha yetu.
Utanikumbuka lakini.
Kwa kipi?
Mke wangu, utanikumbuka kwa sababu pindi utakapojifungua, utakapokuwa unamuita mtoto, utakuwa unanikumbuka mimi. Na naomba ukijifungua vizuri salama, mtoto wangu muite Chimpumu.
Chimpumu.
Na mtoto wangu ataitwa Chimpumu. Bye.
Labda ukienda kuzaa na hao malaya wako huko nje.
Dada, sisi tunaenda kulala.
Mi bado nipo kidogo.
Sawa.
Uwe na usiku mwema.
Pia.
Rungwa, chukua huo mzigo tuondoke. Naona naneng'aneka hapo. Chukua tuondoke. Mkurungwa, mzigo.
Wala hata msistuke hivyo tu, ndo anakuaga na mambo ya kustuastua watu, maana mimi siwezi nikastuka, maana nishamzoea. Haya.
Dada, uko sawa?
Sogeni. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi, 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 kazana. Kazana, kazana toka. Mimi sina mfunguo. Mimi niko kukusaidia tu. Kazana. Mimi nakusaidia. Jitahidi. Huyo anakuja. Huyo. Kazana. Sasa inatoka. Jitahidi. Huyo. Huyo. Jitahidi. Huyo anakuja. Kazana atoke. Kazana. Huyo sasa hivi atamaliza.
Oya. Oya wewe. Oya. Oya. Fungua. Mlango huo mnafanya nini mke wangu nyinyi?
Mama, naomba msiondoke na mwanangu. Mama, naomba mniachie mtoto wangu. Mama, najua mna lengo la kumchukua mwanangu, lakini naomba mniachie mwanangu. Mama, naomba mniachie mwanangu. Niko chini ya miguu yenu, naomba mniachie mwanangu.
Sawa mwanangu.
Jamani, nawaomba, naomba mnionee huruma.
Huyu mtoto hana hatia. Dhambi ataibeba baba yake.
Chimpumu. Katoto.
Ili nalo litapita kweli, usiku kucha moyoni naumia, nami binadamu moyo unaferi, na nina moyo mabaya najua. Kweli dunia duara baba, kwangu yatapita lini sasa? Ninavumilia yawara, hata binadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wazambali, manyanyaso na shida bana, maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bana, moyo zohofu wa hali umechoka kabisa.